Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, karibu tena kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. Leo bwana nitamzungumzia mwanamuziki wa Bongo Flava Ali Kiba ya kwamba anakwama wapi? Why so? Mwaka huu unaweza kuwa mwaka mafanikio makubwa kwa star muziki kutoka nchini Nigeria, David Adeleke almaarufu kama Davido, baada ya kufanikiwa kufanya kolabo na star wa R&B kutoka Marekani Christopher Morris, naye akijulikana kwa jina la Chris Brown, jina ambalo limempatia umaarufu mkubwa sana duniani kupitia ngoma ya Blow My Mind. Katika ngoma hiyo imeweka rekodi ya kuangaliwa na watu milioni 11 ndani ya wiki tatu tu katika mtandao wa YouTube. Lakini ukiachana na kolabo hiyo, Davido anashikilia rekodi ya kuwa na wafuasi zaidi ya milioni 12 ambao ni wengi kuliko wasanii wengine wa nchini humo Nigeria. Mkali huyo pia alishafanya kolabo nyingi za kimataifa. Kuna Fancy Me alomshirikisha rapper Meek Mill wa Marekani, ngoma ya Swing aloshirikisha na memba wa Migos Quavo na nyingine kibao. Ukiweka kando ngoma hizo, Davido alishaweka rekodi ya kusimamisha ukumbi wa 02 Arena nchini Uingereza baada ya kuwajaza wazungu zaidi ya 20,000 katika show yake. Ndiye anayeongoza kwa kufanya show nyingi na mastaa wakubwa duniani. Ameshapanda jukwaa moja na wakali kama 50 Cent, Eminem, Nicki Minaj, Cardi B, Meek Mill, Drake na wengine kibao. Nyuma ya yote hayo, Davido yupo chini ya lebo ya Sony Music Entertainment SME ambayo ndiyo inayosimamia pia star Bongo Flava Ali Kiba. Lebo hiyo ndio ilompa mafanikio marehemu Michael Jackson, afu vile vile ndio inayompa heshima mjini DJ Khaled, Beyonce, Shakira, Celine Dion, Mariah Carey, J Lo, John Legend, Alicia Keys na wengine kibao. Mei mwaka 2016 Ali Kiba alisaini lebo hiyo hiyo akiwa ndani ya jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini. Licha ya kusaini kwa mbwembwe na matarajio yake yakiwa makubwa mno, Ali Kiba aliishia kufanya video ya Aje akiwa chini ya lebo hiyo hadi leo kimya. Kwa sasa zimebaki tetesi ikiwemo ya kuunganishwa kufanya kolabo na star wa kimataifa Ne-Yo, ambayo kolabo hiyo inadaiwa kusimamiwa na Sony na ameifanyia Nairobi, Kenya. So what I wanna ask ni kwamba Ali Kiba anafeli wapi? Inakuwaje watu ambao kwenye lebo yake ambayo pia naye yumo humo humo wanatoka na tunaona kazi zao, at the same time wanawika si kitaifa tu bali hata kimataifa na duniani kwa ujumla. Speaking of Davido, is one among the famous artists in Nigeria and apart from Nigeria all over the world. Tunamjua Davido, ngoma zake mpaka leo zina hit na ni ngoma ambazo haziwezi kufa. Speaking of Ali Kiba, naye ni msanii mmoja matata sana. Naweza kusema ni msanii ambaye hafananishwi na mwingine yoyote, kwani anayofanya Kiba si kama msanii mwingine anaweza kufanya vile ambavyo anafanya. Lakini tunachojiuliza ni kwamba apart from yeye kutoa hiyo song ya Aje ambayo iko chini ya lebo ya Sony Music Entertainment, mpaka leo kimya. Tetesi ni kwamba atatoa single na Ne-Yo, lakini tunaona mwaka unazidi kukatika na siku zinazidi kusogea. Ni kwamba Ali Kiba ameshashuka chati, ama watu wengine tetesi zinasema eti kwamba kwa sababu ameoa basi mziki ameuweka pending. Je, ni kweli familia inaweza kukurudisha nyuma kimaendeleo na katika fani yako ambayo umekuwa ukiota na kuifanya siku zote za maisha yako? I don't know. Dondosha comment yako hapo, tutaipitia na kuweza kujiuliza pia maswali. Kwako hii wao imekaaje? Unaona kama Ali Kiba is it appropriate yeye kukaa kimya mpaka sasa, au ndio familia imemkaba kama wananzengo wanavyosema? Mimi Juju sina la kusema, lakini tunategemea ngoma nyingi na nzuri kutoka kwake, kwani he's one among the favorite artists wa watu wengi, si Tanzania tu bali hata Afrika na duniani, kama ambavyo tuliweza kuona. Na moja kati ya nyimbo ambayo inaikubali mpaka kesho ambayo ameimba Ali Kiba pamoja na wasanii wakubwa duniani ni Hands Across the World. Nyimbo hiyo ikipigwa mpaka sasa lazima uiimbe, na kama hutaimba basi utatikisa hata kichwa, au itakupa this kind of a memory trace back ya kuweza kukufanya uwaze, na at the end of the day utarudi back kwenye line. Kufikia hapo kwenye Stories of Town sina cha ziada, nasubiri comment yako niweze kuipitia na kuifanyia kazi. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Tafadhali subscribe channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Thank you for watching Global TV. Enjoy our channel.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.